Eyo, it's BB_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa tunaongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote huko unaweza kunipata kama bin_.Yusuf23. Chane na hayo, jambo nililokuwa nalo leo la kwanza, unatakiwa unifollow kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, kote huko ukinifollow itakuwa mambo fresh, tutakuwa tuko pamoja na tutakuwa tunakula sani moja wote, kwa sababu tutakuwa chochote nitakachopandisha utakuwa unajua na unanijua mimi ni mzee wa trending, ndo ninayekuletea trending hapa hapa ndani ya TNC TZ. Jambo la msingi pia unatakiwa subscribe kwenye Trending Biz au TNC, ambayo kipindi chake ni Trending Biz, tunakuletea masuala yote ya trending. Sasa jambo ambalo nililonalo leo mezani ni comedian Asma Majid. Asma anajulikana kabisa mitandaoni kama Asma. Ni moja kati ya comedian kutoka Cheka 2. Kwa hiyo ni comedian maarufu. Jambo ambalo aliweza kulifanya hivi karibuni, aliweza kutengenezewa trending baada ya msemaji. Kwa wale wanaofuatilia football watakuwa wanaelewa hii kitu. Baada ya msemaji wa timu ya wananchi Ali Kamwe kuweza kufanikiwa kufunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa sasa ikaibuka wakaanza kumensheniwa ma ex walio wengi. Sasa upande wa Juma Lokole, Maimartha pamoja na Khan Baruk wakaweza kummention Asma Majid ni mmoja kati ya ex wa Ali Kamwe, na yani kiufupi Ali Kamwe alishakuwa naye kwenye mahusiano na walishapeta sana, walishaishi, walishaweza kufanikiwa kufanya mambo mengi sana, kitu ambacho kwa upande wake yeye Asma Majid amesema kwamba sio kweli, na kuweza kudhihirisha hivyo kwamba sio kweli, kilichoweza kufanikiwa kutokea ni kuweza kuongea na wanasheria wake, kwa sababu ameona ni mambo mengi anasingiziwa na mambo mengi yashakuwa yanamtwika kiasi ya kwamba trending ana trend yeye tu kote kila kukicha. So akaamua kuongea na wanasheria wake, na kitu ambacho anachokitaka kupitia mwanasheria wake anasema kwamba mteja wao amedhalilishwa, na ili iweze kufanikiwa kesi hiyo wana madai ya udhalilishaji, wanadai Tanzania shilingi milioni 500 taslim. Anadai kwa sababu kadhalilishwa na amesingiziwa kitu ambacho hajaweza kukifanya. Kama unavyoona hapo kwenye picha, unaweza ukaona kwamba maelezo yote yametolewa na siku fulani, tarehe fulani mliweza kuongea kitu hichi. Yani kila mmoja wakianza na Juma Lokole, wakifuatia na Maimartha, wakimaliza na Khan Baruk. Wote kwa siku zao tofauti waliweza kufanikiwa kuposti wakisema kwamba Asma Majid ni mmoja kati ya EX wa Ali Kamwe na wako hoi. Kiufupi Asma Majid yuko hoi, hakutarajia kwamba Ali Kamwe anaweza kufunga ndoa kwa mujibu ya hao watu watatu. Tunajulikana kwamba Khan Baruk ni mmoja kati ya waandishi, lakini pia ni content creator na create moja kati ya content mbalimbali za kuhusiana na mahusiano. So lakini kwa upande wa Maimartha pamoja na Juma Lokole wanajulikana ni waandishi, lakini pia ni wambea maarufu mjini. Yani most of the stories wanakuwa wanazifukua wao. Sasa kwa upande fulani Asma Majid mwenyewe kama yeye mwenyewe amekataa na amesema kwamba yeye hajawahi kudeti na Ali Kamwe. Sasa kwa upande fulani tunachokiangalia sasa hivi, je, baada ya kupelekewa hiyo barua na kuweza kukutana mahakamani kusikiliza sheria, inakuwaje, itaendaje? Je, ataweza kufanikiwa kuikusanya hiyo milioni 500 Asma Majid na kuweza kuiweka kibindoni kwa kosa la kusingiziwa, au kuna ukweli ambao wataweza kuonyesha au akina Maimartha, Juma Lokole na wenzie wataweza kuonyesha ili kuweza kujinasua kwenye mtego huu? Wasanii wenzie wa comedian mbalimbali kina Mr. Mwanya, kina Shafii wameweza kumpa pole Asma na wasanii wengine mbalimbali wa comedian kama Mama Mawigi na wengine wote wameweza kumpa pole kutokana na situation ambayo anapitia, kwa sababu hakutegemea kupitia situation kama hiyo. Je, kwa upande wako wewe unahisi Asma Majid afunike kombe mwanaharamu apite, aamue kuachana nao, awapotezee kama hakuna ukweli wowote, au nadhani alichokifanya ni sahihi na aendelee kushikilia hapo hapo? Utatudondoshea komenti yako hapo chini, ukitudondoshea itakuwa imekaa poa sana. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.